Ambayo unahisi watu wanahisi wewe unayo lakini wewe hauna?
Kiukweli sijawahi kujua.
Hujawahi kujua?
Sijawahi, yani
Au kusemi semi huko mtaani.
binadamu huwezi kuwazuia kusema.
Sasa ni tabia ipi ambayo wanakupa lakini wewe unajua kabisa hauna?
Mkimya. Watu wanaona sana mkimya. Like,
Kumbe wala
Kumbe.
mi naongea vizuri.
Kwani mkimya na mpole watu wale tofauti?
ni watu wawili tofauti. Of course. Kuna mwingine anaweza kukuta ni mpole lakini muongeaji sana.
Ah, wewe ni lakini mpole haongei kabisa na
Mpole pia unaweza kukuta ni mpole lakini anapiga story fresh tu, lakini mpole.
Kwa upole upo kwenye nini? Kwenye matendo.
Kwenye matendo.
Okay. Na ukimya upo kwenye kuongea.
Mtu mpole ni yule ambaye linatokea varangati anasema Yaani hataki hata kujihusisha.
Huyo mkimya au mpole?
Huyo ni mpole.
Ah, okay.
Sio maana mkimya anaweza akalivaa lile tukio. Sema tu ni mtu ambaye haongei sana.
Wewe uko wapi hapa?
Mimi vyote sina. Upole sina, ukimya sina.
Okay.
Yeah.
Brother.
Tabia ipi ambayo unahisi watu wanahisi wewe unayo lakini hauna?
Kusema kwamba najisikia najitenga na watu,
Sio kwamba unaweza kuwa unayo sema unaikataa.
hapana. Nadhani ni kwa sababu tu hawana labda ukaribu na mimi. Unajua watu wengi wanajaji wanachokiona kwa macho.
Of course, true that, true that.
That's true.
Blaza,
Mi watu wanadhanigi mi mnyonge sana.
sio kwamba mnyonge kweli.
Mi sio mnyonge bro.
Ah. Mnyonge kwenye sekta ipi?
Yaani mi sio mnyonge.
Unajua siku hizi kusema yule sio mnyonge ina maana una hela kabisa.
Yaani mnyonge no, sio kwenye, sijui kwenye pesa au vipi, lakini kuna ile mtu anaweza akaamua kufanya chochote akija, bado mnyonge hawezi kureact vyovyote, si unajua? Lakini mimi sio mnyonge bro.
Hilo una react.
Ah bro, mimi napigana bro. Napiga.
Oya.
Napiga.
Unaweza ukaenda na Modosa hebu kama tukapigana ukageuka nyuma hayupo.
That's not true. Mimi napiga bro. Yeah, so mimi sio mnyonge wazee.
Sio kwamba natamani, ila natamani kuona ukipigana.
Okay. Chukua siku moja.
Tuambie watu subiri kidogo, subiri kidogo kwanza. Haya sawa, mnaweza mkamsaidia.
Kwamba unaacha kwanza nipige kwanza?
Huyu alisema anaweza, huyu mwache kwanza.
No, yeah, so kama naweza kapiga kila mtu, no, lakini sio ile mnyonge kwamba everything you can do kwangu alafu mimi nikuangalie tu.
Of course, of course.
Yaani so kila kitu unaweza kunifanyia tu cha kijinga alafu mimi nikakiangalia. So mimi sio mnyonge. Ila watu wanachukuliaga hivyo mnyonge kwa sababu mimi mpole, mkimya.
Right.
Lakini mimi sio mnyonge bro.
Nice. Good one.
What about you?
Mimi nishasikia watu wengi wanasemaga mimi nani naringa. Ya yule jamaa anaringa sana, yule jamaa huwezi kukaa naye, yule huwezi kuongea naye, yule anavimba yule.
Ah.
Unajua, lakini hiyo tabia mimi sina. Nahisi ni ile tu kwamba unajua mtu anayekuogopa moja kwa moja anaweka ile imani kwamba yule anaringa yule. Sababu tayari anakuogopa yani. Hana ujasiri wa kuweza kusema ngoja nipige story na huyu jamaa.
Wanafanya makosa makubwa sana.
Mengi wanakosa mengi. Yaani wanakosa mengi sana. Mimi usipokuwa mshikaji wangu unakosa mengi.
Yeah, true.
Madini mengi yako hapa.
Ah, jamaa na madini mengi sana. Mimi nimejaribu kukaa naye kwa muda mfupi. Kuna madini fulani hivi nayapata. By the way, tunajivunia sana kuwa na bro.
Nakupa mengi na nayo nitakupa mengi.
Mengi sana. And I'm so proud.
Usijali.
I'm so proud of you.
Yaani na begi langu hapo inabidi nikukabidhi.
Tukitoka hapa nipumzie kidogo.